Karibu sana ndani ya Ayo TV kwa wewe ambaye unatufuatilia popote pale ambapo upo duniani kupitia kwenye YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Asante sana kwa wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe na kuungana na familia yetu yenye watu zaidi ya milioni 4. Nikukaribishe sana. Leo niko na wawakilishi wa taifa walioenda kuliwakilisha taifa nchini Kenya. Ukiachia mbali uwepo wa Rais Samia Suluhu Hassan katika kuapishwa kwa Ruto, basi kuna Watanzania pia ambao walitambuliwa na itifaki uwepo wao. Karibuni sana Zabron Singers.
Na asante sana, asante.
Asante sana.
Mlikaa Kenya kwa muda gani?
Tulikaa Kenya kama siku 3 hivi, 3 4.
3 4.
Tumefika hapa Jumamosi.
Jumamosi.
Tumekuja Jumamosi.
Nataka nipate ile experience. Hivi siku mnapokea mwaliko ilikuwaje? Nani alipata taarifa wa kwanza? Ilikuwa kwa email, ilikuwa kwa simu? Ilikuwaje hiyo siku?
Kabla mwaliko rasmi ulikuja kwa simu. Tulipigiwa simu, tukapigiwa simu na watu wa ofisi ya rais wa Kenya. Akasema naongea na Zabron Singers, nikamwambia ndio. Kwa kipindi hicho tulikuwa tunafanya recording, kuna album tunaandaa. Sasa tulikuwa tunafanya recording, tulikuwa tunaandaa, sasa tumepumzika pale, tulipopokea ile simu tuliacha kwanza shughuli. Ikabidi tudili na hiyo simu kwanza.
Hiyo ya mwaliko.
Ya mwaliko.
Na wakati wanapiga simu walisemaje? Walikuwa ni watu wa Ikulu moja kwa moja.
Kwa watu wa Ikulu moja kwa moja kwamba tunataka tuwatumie mwaliko rasmi, invitation letter, kwa ajili ya kuja kushiriki katika hii sherehe ya kitaifa ya uapisho wa rais.
Okay. Kwa kwenye kurekodi ilibidi kwanza mweke break.
Ibidi tuweke kando kwanza.
Na kuna ile kwamba watu kama ma MC, wasanii, mkipigwa simu unakuta mtu ana ratiba tayari, labda tarehe 25 bana mimi leo nitakuwa Nairobi, nitakuwa hapa, nitakuwa hapa. Kwa hiyo nyinyi wakati mnajibu ile simu mlifikiria hilo swala kwamba jamani, tarehe ile mbona wanayotaka tuna kazi, au ilikuwaje?
Kikweli hatukufikiria ratiba, ibidi tuvunje ratiba zingine sote tufanye kwanza hili swala.
Hicho ni moja ya kitu ambacho nilikuwa na wish sana kukisikia kutoka kwenye hiyo siku ilikuwaje. Karibuni sana ndani ya Ayo TV.
Asante sana.
Asante sana.
Na sweet sweet hivi nani anaimbaga ile? Em niisikie ile.
Sweetie, sweetie, sweetie. Hey, sweetie. My baby.
Leo hii
Nadhani moja ya kitu ambacho kiliwatambulisha vizuri ni ile melody ya sweet sweet.
Mendo City City na mkono wa Bwana.
Hivi mnaweza mkatuambia wakati mnapata simu ya kwenda kutoa huduma Kenya, mlikubaliana, yani makubaliano yalikuwaje? Au walikuja tayari wenyewe na package yao tayari kuhusu masuala ya kusafiri, kulala, nini, au vitu vyote vilijieleza?
Kwanza okay, sawa. Kwanza kabla ya hapo, kwa sababu kuna kipindi anafanya Ruto anafanya manifestation ya kampeni zake. Waliwahi kutuconsult kwamba tutumie wanataka watumie wimbo kwenye uzinduzi wa kampeni.
Kampeni.
Tulikubali, tukaambia, tukauliza mtatuchaji shilingi ngapi, akasema nyie fanyeni. Hatukuambia chochote. Hivyo wakati wanatutafuta kwenye hii issue sasa ya kwenda kule, ya kwenda kwenye uapisho wa rais, tuliwaambia bwana, wakasema mnalipwa shilingi ngapi? Mtahitaji shilingi ngapi? Hatukuambia kwamba tunahitaji shilingi ngapi. Tukamwambia bwana, sisi ni kazi sawa, lakini ni huduma. Hayo mengine nyie kwanza hebu tufanyeni kwanza mambo tufike hapo, halafu mambo mengine mtafanya kadri Roho atakavyowaongoza.
Lakini ukiangalia package ilikuwa ni kiasi gani? Kama milioni 100 ngapi hivi zilitoka Ikulu ya Kenya?
Ni nani? Hatukunani, siwezi kusema ni kiasi gani, lakini ni yani ni tofauti na matarajio yetu yani.
100 hivi.
Ina Zabron huwa tuko hivi. Wengi wanajua kwamba labda pengine tunapata hela nyingi sana, lakini sisi tunafanya huduma. Ninamaanisha kwamba katika kuifanya kazi ya Mungu huwa tunatamani wakati mwingine wewe utume nauli yako, Ila tukishafika utoe zawadi kutoka moyoni.
Kwa hiyo waga ni nauli tu.
Yeah, inategemea sasa kwamba ni tukio gani ambalo umeliandaa. Lakini kusema kwamba labda pengine tunaitwa alafu tutaje pesa kwamba tunahitaji pesa nyingi, hii ni huduma na ni kazi ya Mungu. Hatupaswi kuweka pesa mbele zaidi kuliko kumtanguliza Mungu kwanza.
Na mliondoka na timu ya watu wangapi kwenda Kenya?
13.
Watu 13. Kwa kuna watu wengine walibaki. Kwani kwa nzima na watu wangapi?
Na watu 17.
17. Kwa watu wawili walibaki.
Watu kama wanne.
Hivi hali zao zilikuwaje?
Kwa kweli ilikuwa ni wakati mgumu kwao kwa sababu kwanza hiyo nafasi ilikuwa ni nafasi ya kipekee sana kwa Zabron. Unawaza kwamba umwache nani, nani aende, nani abaki. Kwa hiyo hata viongozi wanapata shida kusema fulani na fulani ataenda alafu wengine watabaki. Ni ngumu sana, lakini tunamshukuru Mungu kwamba tulienda na tukafanikiwa kile ambacho kilikuwa kimetupeleka.
Na mlipofika Kenya mlipokelewa na nani?
Kwa sababu waliofanya ni kweli rais ndo alituhitaji, lakini ni lazima apitie protocol za protocol.
Protocol ya.
Kwa hivyo ni kuna kitengo cha mziki kinaitwa PPMC, kinaitwa Permanent Presidential Music Commission. Kiko State House. So hicho ndo kinahusika, hicho ndo kilihusika kwenye entertainment yote na watu wote walio perform pale, walioshiriki kwenye upande wa entertainment, hicho kitengo ndo kinahusika. So tulipokelewa na hao watu, hao watu ndo wale nani walitupokea wakatupeleka sehemu ya kupumzika. Yani hao ndo tulikuwa chini yao, usalama wetu, ulinzi wetu, nini.
King'ola kilikuwepo lakini. Pita kwenye king'ola. Unajua kuna vitu vingine labda Mungu anaamua tu. Ndio anasema anakuketisha na wafalme. Ndio hii. Nilisikia ule mfano mmoja alikuwa anautoa nani kwamba ingekuwa ni enzi za kina Daudi, unakuta sasa kama kipindi mnasema sasa kama ndo Biblia inaandikwa sasa hivi, unakuta unatajwa, si ndio?
Kabisa.
Jafet akasema.
Okay. Na siku ya kuapishwa kwa Ruto, mlijisikiaje baada ya kuingia uwanjani pale na Ruto akasimama akawa anacheza?
Ilikuwa ni furaha kubwa sana kwetu.
Mliwezaje kucontrol hiyo hisia ya kuona rais anacheza wakati mnatakiwa mumfanye acheze?
Kikweli tunamshukuru Mungu na tuliona Mungu ametupa favor tu. Huo ni utukufu tu wa Mungu. Yaani sio kwamba ni sisi labda tuna nini au tuna ni upendeleo. Kikweli tulijisikia vizuri sana. Tunaona ni privilege, umetufanyia privilege, lakini Mungu ameamua tu kutuinua tu, yani kwamba watu wote waliimba, lakini ilipofika zamu yetu marais wote, rais aliokuwa anaapishwa na marais wengine wote kama 10 na kitu hivi walisimama.
Hivi mlipata kusikia sauti ya mama au kuongea naye kuwapongeza kwamba nimefurahi kuwaona, niko kule naangalia, nimealikwa na nyinyi mmealikwa mkafanye kazi? Mlipata taarifa yoyote kutoka labda State House ya hapa nyumbani kwetu?
Msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa alitupongeza kupitia ukurasa wake wa Instagram. Alitupongeza kwamba Zabron Singers mbarikiwe sana na tunashukuru kwa kutuwakilisha vyema nchi yetu ya Tanzania. So tulijisikia vizuri. Moja ya kitu pia kilitupa faraja kile kitendo kwamba kumbe hata serikali yetu inatambua mchango wetu, inaelewa kwamba tuna nani, tuna kazi tunayoifanya. Kikweli tulishukuru sana. Hata Mheshimiwa Rais pia tulivyomuona anaingia uwanjani, mmoja wa watu tulipiga makofi ilikuwa ni sisi pia.
Okay. Mlialikwa Ikulu Kenya. Ilikuwaje hiyo siku na maongezi yalikuwa ni yapi?
Ilikuwa nzuri sana. Na maongezi yetu ilikuwa ni kushukuru. Unajua ni nafasi moja ya pekee sana waliotupatia, au ni upendeleo wa ajabu kwenye ile familia waliotupatia sisi kama Zabron. Jiulize, hapa Tanzania kuna kwaya ngapi zilizopo? Kwa nini iwe sisi? Kenya kuna kwaya ngapi zilizoko kule? Kwa nini iwe sisi? Kuna Rwanda, Uganda. Kwa nini iwe Zabron? Kwa hiyo ni upendeleo wa pekee sana tulioupata na ni kibali ambacho Mungu alitupatia. Alipanga hiyo siku iwe na tukaenda kushukuru.
Naomba nataka uniambie maongezi ya mke wa Ruto alikuwa ni yapi? Alikuwa anawaambia nini?
Kwanza ndani State House tulienda kama mara mbili. Ile siku ya uapisho
Okay.
Yeah.
tumemaliza, tumetoka Kasarani uwanjani tukaenda State House. Tulienda kuimbaimba kidogo, lakini pia kupata chakula cha mchana. Alafu kesho yake tena Sasa rasmi sasa siku wanaanza kazi rasmi ofisini, tulipata huo mwaliko pia kwa kwenda Ikulu. Siku hiyo Mheshimiwa Rais kidogo alikuwa Ruto alikuwa busy kidogo, alikuwa anaapisha watu, alikuwa anaapisha majaji hiyo siku. So tulifika tukakaa kwanza na mama kabla yeye alikuwa na nani, baadaye akakatisha akaja tukazungumza kidogo, tukapiga picha pale. Hivyo tulikaa muda mrefu sana na Mama Rachel Ruto. Kwa tulikaa naye muda mrefu, ilikuwa tu ni yeye mwenyewe anaeleza, anashukuru lakini sisi pia tunashukuru. So mazungumzo yalikuwa ni hivyo, alitaka kujua tu pia nanili tunafanyaje kazi na wimbo wa Mkono wa Bwana nani alitunga na kwa maono gani, kwa nini hivyo. Kwa sababu wimbo pia ulio wa nani ni wimbo wa Mkono wa Bwana, wanaupenda sana.
Okay.
Yep.
Na mlipata nafasi ya kukutana na Ruto mwenyewe.
Yeah.
Aliwaambia nini?
Alishukuru, alisema nashukuru sana, nashukuru sana kwa kuungana na sisi kwa hii shughuli yetu na kwa kuja. Nashukuru kwa kuja kuperform uwanjani, lakini nashukuru kwa kuja Ikulu pia kututembelea. So alishukuru, alisema maneno ya kushukuru tu.
Naam. Ilikuwa ni almost zaidi ya marais 10 walikuwepo uwanjani pale.
Naam, naam.
Zaidi ya marais 10. Tangia mtoke pale, vipi simu zinaita kwa kiasi gani? Za mkimaanisha watu wanaotaka huduma.
Simu ni nyingi. Simu ni nyingi kikweli.
Mtapata, ukiangalia kwa wingi wa simu, mtapata muda wa kufanya mazoezi au mtakuwa mnafanyia mazoezi mkiwa mko kwenye kazi?
Ya, Mungu mwenyewe anajua. Ya, mwingine tumwachie Mungu sasa.
Lakini bookings zimekuwa nyingi.
Ya, ni nyingi sana.
Ni za hapa hapa nyumbani au pia watu wengine kutoka sehemu mbalimbali Kenya?
Watu wengi kutoka sehemu mbalimbali Kenya, kuna Kongo na kuna Rwanda. Simu zimekuwa nyingi sana sasa Rwanda na Kongo. Kenya zenyewe ni nyingi siku nyingi, lakini Rwanda na Kongo pia zimeongezeka sana. Yeah.
Zimeongezeka sana. Okay. Na okay, sasa mmerudi na mna project gani inafuata? Najua nyimbo iliyo hit sana ni Sweet Sweet.
Yeah.
Nyingine ipi inayofuata?
Sasa tuko na project sasa, tunaandaa album. Itakamilika mwishoni mwa mwezi wa 11. Tutawajulisha sasa. Album yenyewe inaitwa Niko Sawa.
Okay.
Na albamu itakuwa inaitwa Niko Sawa. Kwa kufikia mwezi wa 11 itakuwa imeshakamilika. Tutafanya launching, kama launching tutafanya na tutaipublicize. Tunatamani watu wafikie kwa uzuri kabisa na ifanye vizuri zaidi, watu wabarikiwe.
Naam.
Yep.
Nimeona nyimbo yenu ya ndoa hii. Kwa nini imekuwa ndoa baada ya Sweet Sweet la kuonesha watu wa shamra shamra? Kwa nini sasa hivi mmeamua kutoa ndoa?
Kwamba baada ya ndoa.
Baada ya ndoa.
Baada ya ndoa inazungumzia kwanza kabisa mnapokuwa mmeungana, mnapokuwa mmeanza kuishi wote wawili, namaanisha wawili, kila mmoja amelelewa kwenye familia tofauti na mmekutana sasa, kila mmoja hafahamu tabia ya mwenzake. Na ndio maana tukaja na huo wimbo wa kwamba baada ya ndoa ni maelewano, utani kidogo kwenye familia. Sio kwamba siku zote mnapoishi mtaishi hamtakwazana. Hata Biblia imesema makwazo hayana budi kuja, lakini mnapokuwa mmeyapata sasa, kinachofuata ni baada ya ndoa ni maelewano, kautani kidogo. Kama ni kanisani muende wote, sehemu ambapo unajua kwamba mwenzako ametoka, amerudi, amechoka. Mambo ya familia ni mengi na vitu vingi vya kufanya mnapokuwa mmeingia kwenye ndoa. Ni sana kwamba umeanza shule kusoma. Ndoa ina vitu vingi na ndoa ni ngumu.
Na ndoa ni ngumu.
Na ndoa inakuwa ngumu pale mnapokutana nyinyi wote, hakuna anayeshuka, hakuna anayeweza kumwomba msamaha mwenzake, hakuna anayeweza kumpongeza mwenzake. Kuna vitu vingi kwenye ndoa, kuna changamoto nyingi, lakini mnapokuwa mmeshinda hivyo vitu vyote, ndio maana tukasema baada ya ndoa ni maelewano.
Naam. Kwa
Tumeshaongea na switi, tusigombane, kautani kidogo.
nipe hiyo nanili yake hiyo kwa ufupi tu.
Baada ya ndoa maelewano, Tumeshaongea na switi tusigombane, kautani tucheke kidogo tubebishane, mpenzi ukiwa safari nitakumisi.
Kweli baada ya ndoa
Napenda beti la mwambie na jirani ajipange, harusi inakuja, aje alete na zawadi.
Okay, kwa hiyo album inategemea kutoka ndani ya mwaka huu.
Ndani ya mwaka huu, mwishoni wa mwaka huu itakuwa inatoka. Tunatamani ifanyike kwa ukubwa zaidi. Mungu asaidie.
Okay, na itakuwa ni albamu ya ngapi?
Itakuwa ni albamu ya 4 sasa.
Ya 4 sasa. Yeah. Na launching itakuwa hapa Dar es Salaam au mtafanyia nyumbani?
Itakuwa Dar es Salaam, lakini nyumbani tutafanya maandalizi ya hiyo launching. Tutafanya mwezi wa 9, ila mwezi wa 11 ndo tutafanya launching hapa ambayo itaambatana na tamasha la live recording.
Okay.
Yeah.
Hivi mshai kupataga mialiko ya kwenda kuperform kwenye haya majukwaa ya burudani za kidunia? Namaanisha za Bongo Flava. Mshapataga mwaliko?
Mwaliko kama huo tushapata, lakini hatujawahi kuhudhuria.
Kwa nini?
Kuhudhuria, tunaangalia. Tunaangalia kwamba huo mwaliko unaendana na maadili ya maadili kwamba tutakapojua unavyokuwa mwimbaji au msanii, wewe ni kioo cha jamii. So unapofanya vitu kama hivyo unaangalia impact kwa jamii, impact lengo ni nini? Lengo ya hilo tamasha ni nini? So tunaangalia kama kuna matamasha ambayo ni ya labda hata kama ya kiserikali ya nini, ni matamasha ambayo hayafungamani na upande wowote, ni manufaa ya watu. Yeah.
Okay.
Yes.
Na mtu akitaka kuwapata anawapataje?
Mtu akitaka kutupata atatupata kupitia Instagram kwenye ukurasa wetu wa Zabron Singers, lakini Facebook tunapatikana kwa Zabron Singers, lakini pia kuna namba za simu, anaweza akatupigia simu direct ambayo ni 0764 333 205, 0764 333 205.
Hivi mlibadilishana namba na President Ruto? Badilishana namba? Maana watakuwa ukifika Kenya unamwambia bana mimi si mmoja tu, mimi si mmoja tu inapiga.
Namba zake tunazo, namba zetu anazo. Yeah. So
hongereni sana.
Shukrani sana.
Na karibuni sana tena kwa mara nyingine Ayo TV. Nimefurahi sana kuwaona.
Asante sana. Kama kuna kampuni au kuna mtu yoyote anatamani kutangaza na sisi au kufanya endorsement, tuko tayari.
Mko tayari.
Yep.
Na nilikuwa najaribu kuwaza ilikuwaje kwa Rais Samia Suluhu Hassan, anaona yani marais wote hapa tu vijana wangu wako wanafanya kazi hapa. Unajua kuna ile kitu unajisikia ile, kama nilikuwa na wish sana kupata ile experience. Mama alikuwa anajisikiaje kuona vijana wake wako pale chini wanaimba. Hapo tena mwenye sherehe akaamka kucheza na wengine wakaamua kumsupport.
Kikweli sisi wenyewe tulishukuru na tutazidi kushukuru. Tunashukuru pia, nisisahau kusema hili, tunawashukuru pia Watanzania wote. Unajua nyimbo ina watu wa juu hawafuatilii nyimbo, hawakai sana mtandaoni. Wanatusubiri sisi watu wa chini kwanza tusikie, tureplay, alafu baadaye inawafikia wao. Kwa hiyo Watanzania wanavyoisikia hiyo nyimbo, wanavyoisikiliza, wanavyoishare, hivyo ndivyo hata watu wa juu wanaipata. Hata pia Wakenya pia tunawashukuru kwa kuipokea nyimbo ya Mkono wa Bwana, ndio imetufanya twende kule. Pia tunamshukuru Mheshimiwa Ruto kwa kitendo pia cha kuona kama tunaweza tukashiriki. Hata serikali yetu ya Tanzania tunaishukuru kwa recognize tulichokifanya. Yeah.
Sweetie, sweetie, sweetie.
Haikuwa rahisi tufike leo hii,
Hey, sweetie, my baby, na hapa tulipo
ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
ndipo Sweetie, sweetie baby,
Haikuwa rahisi tufike leo hii.
sweetie, my love, Baada ya ndoa
Maelewano, tumeshaongea na switi, tusigombane,
kautani tucheke kidogo,
tubebishane, mpenzi ukiwa safari nitakumisi.
Baada ya ndoa baby, ya ndoa baby,
Maelewano tumeshaongea na switi, tusigombane,
turinge turinge kidogo,
tubebishane. Mpenzi ukiwa safari nitakumisi.